Kwa godoro una michezo hatari, ngozi nyororo ndani utamu asali. Kwako mami misitoki tena, unavyonipa nashindwa kuhema, shanga kiunoni mtoto balaa, michezo ya kitandani
Oi. Nakwaje brother? Sawa, mama fresh. Sawa, umetuliza cheki vipi hapo?
Kwema.
kamwe ni kila.
Safi. Basi kupisha makelele kwema.
Sasa umekuja nikute unasikiza marude yangu afu unanyamazisha.
Cheki, nimekuletea mazuri ndo maana mwanangu.
Mazuri gani ambayo kusababisha uzimziki wangu?
Ah, wewe nawe cheki. Nakupa bonge la issue lakini wewe sio siri yako, sawa? Sisi stopishe basi.
Ishu gani sasa? Sawa, ongea, unasemaje?
Sawa. Cheki hii issue manze, kwa siri yako. Usiende mwambia madhe, usiambie marafiki, hata mabeshte hapa akija wasiwaelezee issue poa.
Ah, wewe. Ah, sawa, sitaelezea. Unasemaje? Kuna issue gani?
Siri, cheki. Unajua nini? Kuna ile shemeji yako Saumu.
Ah.
Nilikutana naye kule mtaa kati.
Ah.
Ananiambiaje? Chris, unajua nini? Ni kweli lakini nishabahatika.
Kubahatika kivipi ndio useme?
Ndio hapo sasa naja huko. Unaona?
Ah.
Nikamuuliza kivipi, si unieleze basi. Naambia kwamba Chris, mimi ni kweli lakini sasa niko na ujauzito, na ujauzito ni wako.
Da, mliamua kufanya mapema kabla ya harusi sasa.
Cheki, sio hivyo, cheki. Mimi nilikuwa sitaki mpaka harusi, lakini sasa imebahatika kama vile Mary alivyobahatika.
Ah. Ah. Sasa mlivifanya kama
Hapana. Kama vile Mary alivyobahatika,
alibahatika kivipi Mary?
si unaelewa Mary alipata ujauzito akiwa bado bikira. Na yule mtoto sijamchinja kwa sababu nilikuwa nataka harusi.
Aha. Ah.
Chakoto.
Ah.
Lakini sasa imebahatika pia yeye naye amepata kama vile Mary alivyopata.
Kwa hiyo amechinjwa nje ama?
Hapana, hajachinjwa yule mtoto bado bikira, hajachinjwa na sijamchinja. Lakini amepata ule ujauzito. Kimungu Mungu yani.
Yaani hajachinjwa, wewe hujamchinja, lakini ako na mimba.
Ndio. Ndio hapo. Ah.
Ah, ndugu yangu mchezo.
Ni mchezo wa kivipi sasa?
Umechezwa.
Cheki. Ile ni bahati babu.
Umecheza jomba.
Kivipi? Kivipi sasa?
Sasa wewe kweli na kuingia akilini kwamba mtu aita kuna ujauzito wako wakati hata hujawahi kuona tumbo lake, alafu najisifu kabisa kuna ujauzito wangu amebahatika. Akili yako kufanya kazi vizuri.
Hiyo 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 nimeamini kwa sababu gani?
Eh.
Si Mary pia alininiwa alibahatika hivyo hivyo.
Mary kitu gani wewe? Mary kitu gani wewe?
Mbona Joseph alikubali alivyopewa ile ujauzito wa Mary?
Kwa hiyo ni Joseph unakubali.
Nakubali, imebahatika kwangu, insha Allah nitakuwa babake Yesu.
Unakubali wewe. Wewe tena ndugu yangu kweli wewe? Mkubwa wangu mimi wewe wanifunza nini?
Kwa hiyo wataka kunifanya mdogo wako sio ni
Ah, wanifunza nini sasa ujinga wako ambao uleta hapa?
si ndio hapo sasa, cheki ni bahati.
Ah ah. Usinishike.
Sasa nini bifu hizo?
Bifu gani hapo kweli wewe watirifu?
Ah, umesikia nitakuwa babake Yesu eti nitakuwa bifu. Wewe utakuwa kama kina nini?
Babake Yesu, babake alikwambia kwamba Yesu ataka baba sahi nani?
Ndio hivyo sasa amepata sasa mwingine.
Alikwambia ataka baba sahi nani?
Tunazaa mwingine.
Wajisahau.
Sasa zote ngapi hapo mwanangu?
Mtu mwingine sababu mkono mnyao.
Zote sita mwanangu. Sita. Sita. Sita.
Aloleni kule nadhani Bondora huko. Kuna mchongo wao then ulikuwa anaenda kesho. Weekend lazima sherehe bana.
Ndio hivyo.
Lazima furukati furukati. Utaelewa. Lazima tujihame nini watu wa control waweve bana. Cheki unadanga hapo eh. Cheki Wewe bobo kwanza, bobo bado waseti hilo noma.
Welo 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 welo.
Oya, inakuwaje?
Shwari vipi?
Fresh kabisa.
Pamoja naona kutulia, si ndio?
Oya kaka, kuna kibana neno hapo kama blue hapo, hebu tukachukue damba.
Ndio. Cheki malizia hilo dudu kwanza. Sasa
Tayari mwanangu, mbona abisha wewe, mbona abisha wewe?
nani atakaenda kuchukua wakati sote tutataka hilo dude kwani?
Wewe abisha kama ndugu yako kweli yani. Wewe mwenyewe cheki, angalia ndugu yako bwana kule amekwa mimba kule, wewe tuliza tu yani.
Ah, cheki seti hilo dude. Amewekewa mimba mwenyewe, kwani mimi anihusu na nini? Namwambia daily lakini haelewi.
Mimi nakwambiaje mimi wewe ile day wewe mimi pale juzi pale.
Yeye cheki kama vipi ataka kumuoa na muoe atajua mwenyewe, kwa sababu kama kuongea naye tuongea naye daily.
Eh? Cheki, sipoze hilo mwanzo hilo, la sipoze. Wewe mwenyewe mwanzo cheki.
Ah, basi cheki kama ni hivyo hiyo issue tukatishe.
Au si?
Hiyo issue bana, cheki kama vipi hiyo issue nairuke.
Baadaye sasa hata mambo gani hayo?
Sasa kwa sababu gani cheki?
Cheki.
Cheki, ona hiyo issue bana, ngoja kwambie kama ni vipi yule bro bana, yule bro namwambia daily.
Ah, mambo ya gani wewe?
Kama ni homo kama kukalishwa amekalishwa homo, lakini hamna yaani hakuna kitu ambacho anaelewa.
Wewe mwanangu ukiangalia hivyo issue ya kweli, wewe mwanangu ukiangalia hivyo issue.
Sasa nafanyaje mimi?
Oh, vipi?
Amekaba tu yani nakuwa kichwani.
Mbona fujo nini mbaya kwani hapa?
Cheki na mshangaa huu yani nasumbua kweli yani hapo yani.
Shangaa jamaa yetu ananiponda tayari kuhusu eti kuna bro kwamba mkubali ile mimba ile.
Da.
Sasa wewe check hizo si issue bwana, nyewe na
Angalia
Ah, hizo issue kama vipi hizo issue bana
wanaume bana, acheni watu wenyewe mambo yao
cheki.
zimeisha. Hizo issue zimepasi
mambo yao bana. Wewe check.
Hamna noma.
sana.
Cheki.
Chao tumbonge, achana nao hawa bana.
Sipozi hilo nani?
Cheki.
Angalia.
Jichukue utakoroga shtimu bana, mambo gani haya? Cheki tuletea sipi hizo wewe mtoto wa kiume wewe. Ah, jichukue bana.
Mama, mama, mama.
Haya be mama.
Mama, nimemwona Saumu.
Umemwona wapi?
Yuko hapo nje ya mkeka.
Amekuja saa ngapi Saumu?
Anguja sasa hivi.
Kamwite, kamwite, kamwite haraka. Sababu mtoto anasikii sana. Huyu mtoto ana adabu.
Saumu aitwa. Mtoto na mama.
Aisha! Aisha!
Abe mama.
Nimekwambiaje?
Nimwite Saumu.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Aya, mwambie aje haraka. Mwite, mwite, nimekwambia mwite na wewe umeenda kabisa. Mwambie aje haraka huyo.
Ameniuliza Saumu yuko wapi, nikamwambia yuko hapo nje.
Ako jikoni mama.
Ah, huyo anakataa.
Njoo, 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 njoo hapa njoo. Kaa hapa chini, kaa, kaa.
Shikamoo mama.
Shikamoo ya nini? Shikamoo kampe huyo mwenye ulikuwa naye. Kaa hapo chini haraka. Nitafutie fimbo, nitafutie fimbo. Niambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeitwa na rafiki yangu kule.
Wapi mbona hujaniaga tokea lini uondoke huniagi?
Mama ulikuwa bafuni waoga, sasa alikuwa ananiita kwa haraka.
Huyu dadako alikuwa wapi?
Alikuwa ameenda kucheza.
Ulikuwa huwezi mwambia kwa mwambie mama naondoka, akija mwambie kwa nimeondoka.
Sikumwona.
Mtoto siku hizi hauna adabu, hauna adabu. Kwa nini? Hauna adabu. Hauna adabu. Ulienda, hauna adabu. Leta, leta fimbo. Wewe nimekwambia kwa wewe una adabu mtoto. Aya. Tokeni huko, nyote nitawapeleka kwa dada yenu. Nendeni.
Nakwambia nina bonga bonga la Aisha. Yaani bonga yaani hey.
Yaani nasikia si kuna ule dadangu ule Chris.
Wasiwasi mpate kabisa.
Chris. Huyo nakwambia, sielewa Chris bana ni bonga bonga la handsome boy.
Sana.
Hey. Basi ule Chris nakwambia. Hey, si ya kutaka.
Pia mimi mwenyewe namtaka.
Basi sikiza, acha nikwambie. Kuna kidudu mtu fulani, kisichana fulani, yani sikipendi.
Yaani hicho kisichana nakisikia hicho.
Chamtaka, yani nikikiona hivi, nasikia yani nikivunja vunja, yani nasikia kimenifika hapa.
Wewe acha tu, lakini Chris atanikubali. Nani hata nisikutane naye hivi.
Sikipendi. Ngoja nikikuona nitakuonyesha kisichana. Yaani chajifanya fanya hicho ndio hicho. Yani hey, nikikiona hivi.
Yaani shida uzuri Yaani shida uzuri.
Nikikiona hivi. Ah, kushindi. Wewe usielewa tena, rafiki yangu ni mzuri.
Huyo brother yako nakwambia nitakuwa naye mimi. Hata
Basi kisichana chenyewe ndio hiki. Wifi yako ni nani?
Si ni mimi?
Hey, mwangalie huyu msichana. Ukiniangalia mimi nafanya kwa wifi yako wewe.
Si ni wewe?
Si ndio hichi cho kisichana chenye nilikuwa nakwambia.
Nasikiza.
Ole wako nikupate na Chris, my dear.
Ndio utafanya nini?
Nitakukata.
Tutakatana.
Lazima wewe utolewe.
Achana na Chris, sawa?
Siwezi achana naye cause ni mume wangu.
Wang'ang'ania mapenzi kivipi wewe?
Huyo ni mume wangu,
Eti ni mume
Alafu
siwezi achana.
wako?
sikiza nikwambie.
Nani alikuwa harusi?
Harusi yasema kuna mimba yake.
Sikiza nikwambie, achana na
Hujaniambia harusi yangu.
Mimba nini wewe?
sawa.
Nina mimba yake kwanza.
Achana.
Siwezi achana na Chris. Chris ni wangu.
Mimba ndo nini?
Hey, mimba hey.
Mimba ndo nini? Hatujali mimba. Mimi sijui kama ni yake, sawa?
Mwanzo hiyo mimba mimi nashuku si yake, alimsingizia huyo bradangu.
Ilimsingizia nani?
Hey, we hakuna venye oa.
Ilimsingizia nani? Wewe amenioa niko na mimba
Achana naye, sawa?
Nini wewe
yake.
Achana.
vipi wewe?
Mimba ndo kusema nini?
Amenioa.
Mimba ndo kusema nini?
Amenioa tena niko na mimba yake.
Mimba
Mimba
Huyo ni mume wangu,
hatujali mimba upo.
uliamua na nani wewe?
niliolewa naye halali.
Wewe mwanzo huyo bradangu
Mimi ndo mke wake, umesikia?
Tangu lini?
ulimsingizia wewe, ulimsingizia si mimba
Tokea lini?
Kama hujui kamwambia
yake.
Hii ni mimba yake.
kupe taarifa.
Mimba yake.
Hii ni mimba yake.
Hey, we ushalala naye wewe?
Sikiza nikwambie,
Nishalala naye.
Eti mimba Yesu, wewe uko na mimba Yesu.
mimi nakupa tu onyo, sawa? Achana na Chris, sawa?
Siwezi achana naye, Chris ni mume wangu.
Wewe nitakuwa hivi yako mimi.
Sikiza nikwambie wewe. Na sikiza nikwambie, mimi ndo wifi, upo?
Wifi hapa kweli.
Mimi ndo wifi dada,
Hakuna venye kwa wifi yangu wewe.
Huyo ni mume wangu, huyo ni mume wangu.
sawa? Mume wako alikuwa walini bana?
Achana naye, chake bado uko motoni.
Alinioa, kama bado hujaolewa ni wewe.
Alikuwa lini?
Ndio bradangu,
Mimi naongea nikupate.
Ndio
lazima utaachana naye.
Nakwambia nikupate.
utafanya nini? Ndio
Mimi nitafanya juu chini
Ole wako.
utafanya nini?
mpaka uachane
Ole wako wewe,
Sawa?
naye wewe.
ole wako wewe.
Mimi naongea nini?
Nitafanya juu chini mpaka uachane na bradangu wewe.
Siwezi achana naye.
Eti wifi wifi
Siwezi.
Sawa.
we ukome na bradangu.
Chris, achana naye,
He.
Ninasikiza.
sawa?
Hebu
Siwezi achana naye.
Achana,
Chris
mkomeshe ule
mimi nakwambia
ni mume wangu.
lazima
Chris
uachane naye,
utaachana
ni mume
sawa?
naye.
wangu, pia mimi naweza kukushika.
Sikiza.
Muone vile huwezi olewa na bradangu wewe.
Muone.
Huyo ni mume wangu.
Nakwambia achana
Kaka naye
Na utafanya nini?
naye, kwenda
wewe.
Ni mume wangu huyo.
huko.
Mwenyewe hujielewi wewe.
Eti ni mume wangu kichefuchefu.
Muone vile nyio utaachana naye wewe.
Kama mmekonda jang'onda.
Wala yule msichana alipata kwa buzuri.
Si bana tungemtengeneza yule. Wewe tuchezea vipi sasa yule?
Yaani
Wewe tuchezea
Poa, niambie. Sawa.
sasa vipi jibu langu?
Maelezo gani? Usishike, una nini?
Si nilikwambia nakupenda.
Kwa hiyo
Nataka uwe mchumba wangu.
hapana. Usi nilikuwa niache tafadhali.
Please.
Hapana, achana na mimi.
Please, nakupenda.
Unataka nini? We, si unaelewa kwamba mimi nina mke nyumbani?
Hata kama, lakini nakupenda.
Na mimi sikupendi sasa.
Waniumiza, wanitesa.
Sasa mbona unaforce mapenzi? Si utafute mwenye anakupenda.
Nakupenda wewe.
Achana na maisha yangu bana, niache.
Nakupenda.
Sawa. Kwa hiyo ndio nilikuwa natakaje?
Ukubali tu ombi langu. Niweke tu side chick, nitakubali.
Sawa. Unataka mimi? Usijali, nitakuwa nawe sawa? Achana na maisha yangu.
Ray, Rayson,
Na mama.
njoo.
Shikamoo.
Maraba, jambo.
Shikamoo.
Mbona unkasirika? Kuna shida gani?
Ah, kuna shida, niko sawa.
Unajua wewe ni mtoto wangu Hii hali ulionayo si hali ya kawaida kabisa.
Niko sawa mama. Mama, huyu mwanao ndo ambaye anafanya mimi kila mahali nitakapo. Yaani hata nashindwa hata sijui nitaziba wapi uso wangu sasa.
Ni ishu gani tena wanangu?
Kwa sababu vitu vyake ambavyo anavifanya tu huko mtaani. Kitu ambacho anafanya mtaani hakina maana.
Sasa itabidi tukae hapa na tuyazungumze.
Ni ukae na yeye sasa, mimi anihusu hao.
Sasa hizi ishu za hawa wanangu, hizi ishu za wanangu mimi hata sielewi zinatoka na wapi, lakini sasa itabidi nimwite Vanilla aje anielezee. Vanilla, Vanilla.
Abe mama.
Njoo mama. Sasa hapa kuna Renson ankuja hapa akanielezea kwamba ameniambia basi hata huko nilikotoka mimi basi hata ni
Hizo ishu za Chris.
ishu za Chris. Sasa mimi hata nikashindwa.
Mwanzo huyo Chris huyo.
Tutamwita huyo Chris tuje tukae na yeye ili atuelezee kama tatizo liko na wapi. Wote wakifika hapa ndio tutakuja sikiza yale maneno yao na tuyamalize. Sasa ndio nimekuita mama, ili sasa uwafate, uwaite waje hapa tuje tuyazungumze haya maneno tujue yatamalizika kivipi. Kwa hivyo sasa nenda kamwite Chris mwanzo.
Deni kamwitie huyo Chris.
Huyo Chris mwanzo aje, alafu utaenda kumwita huyo Renson.
Chris!
Naam.
Toka ito na mama.
Sawa, nakuja. Kwani kuna nini tena? Nasikia manita.
Nimekuita baba.
Mama tumchoka kulima.
Pole pole kwa kutoka mwanangu. Sasa nilikuwa nimekuita
Mm. Ah.
maana kuna huyu Renson ankuja hapa.
Mm. Mm.
Alipofika hapa nikamuuliza, mwanangu, mbona ukasirika, una nini?
Ah.
Ananiambia huko basi hata nimekasirishwa huko.
Mm.
Ananiambia basi huyo mwanao huyu huko basi ni maneno tu ananisema sema huko.
Mm. Mm.
Hata hivi basi hata hiyo sura yangu hata sijui nitaonekana vipi huko.
Mm.
Sasa ndo nikasema wacha basi aitwe Chris. Chris akifika hapa ndio yeye sasa atakuja nielezea kama kunaenda jendaje, manake nyinyi ni watoto wangu na mimi hata sielewi.
Mm.
Sasa yeye nimemuuliza hapa, akataja Chris ndiye ambaye ameeneza. Kwa hivyo ni Vanilla, kamwite Ray aje hapa.
Dada, mimi ndo kamwite huyo. Ndo kamwite.
Umemwita? Haya, ngoja. Haya. Nakuita baba. Mimi nimekuita yale mazungumzo ambayo tumekuja ukanielezea hapa, nikakuuliza ya nyinyi watoto wangu, lakini sasa yale ulionielezea kwamba hata Chris kuna vitu ameongea huko mpaka sasa wewe hata huna mahali kwa kuweka sura yako. Sasa ndo nimeona nimtume Vanilla aje akuite ili uje tueleze vizuri nielewe, maanake mimi sielewi.
Mama, sio kwamba eti anaongea vitu, kuna vitu anavifanya huko mtaani ambavyo havina maana. Vitu ambavyo anavifanya sasa anashinda hata mwenyewe nashindwa, yani hata sijui nitaweka wapi sura yangu. Kwa sababu kila mahali atakapoingia anaongelewa yeye tu na kuondoa mimi. Na kama kuambiwa ambiwa elewe, akanywe na akanyike.
Vitu gani hivyo? Ama wewe ni maneno gani yenye unasikia huko?
Wajifanya hujui na wajua kila kitu.
Nimeeleza hapa mbele ya mama tuelewe ni nini hasa. Mkiendelea kuficha ficha maneno hivyo mimi nitajua nini?
Huyu alisingiziwa mimba huyu.
Na msichana eti hiyo mimba ni ya Yesu. Yaani huyo msichana na mimba yake kisha hata hajakaa nayo huyo msichana. Afeti ako na mimba yake afu wanadanganyana tunasema ni mimba ya Roho Mtakatifu. Hatokea ali
Chris,
Nama.
huyu mtoto wenu alichezwa.
Haya mambo haya ya msichana wabebana na msichana ana mimba sijui ya Roho Mtakatifu, mara ni bikra, hata hujajua uchi wake. Haya mambo haya yanakujaje mwanangu?
Sasa mama, si nyinyi wa Kristo lakini na kanisani huwa pasta anawaelezea kuwa kuna Yesu, si mnielezewa, lakini Yesu vile alipatikana.
Sasa nyinyi mwataka kuigizia vitu vya kwenye Biblia.
Si vya kwenye Biblia, hivyo vilikuwa kwenye Biblia, viliandikwa na sasa kwa vinatimia kwangu.
Vinatimia kwako.
Si ndio? Sasa
Erevuka wewe na acha kwa kupumbaza kiholela.
Sasa swali ni utakubalije mwanangu beba vitu ambavyo hata wewe huvijui?
Namshangaa mimi alafu eti kuja maskani huko.
sijavibeba mama, mwenye amebeba ni yule msichana na yeye atajifungua vizuri, mimi niitwe babake Yesu.
Wewe uko na uhakika gani?
Una uhakika?
Uko na uhakika gani?
Na hakika na mimba
Ana mimba sawa, yako nayo mimba na hakika kwamba ni ya Roho Mtakatifu.
Hiyo itakuwa ngumu.
hapo ni mipango ya Mungu na
Hatutaki, hatutaki.
Hiyo itakuwa ngumu kwa sababu mambo ya kuwa Roho Mtakatifu sijui mtoto hata huyo msichana hata hujamjua kabisa hata uchi lake. Ni kwa nini sasa wewe ndo kabebane na mizigo mwanangu?
Lazima
Ambiwa ukweli.
Tumekuita ili
mimi sitaki kuambiwa
uambiwe wewe.
tukuelezee, na hivyo vitu
sasa. Sasa
Ni
uachane
mnaelezea nini?
uambiwe na
navyo, maanake nyinyi watoto
Hapana, mimi
uelewe
wangu,
sitaki mimi.
hata kama mambo
Sasa ni mambo gani hayo ya kuniingilia kila wana maisha yangu?
nyinyi ni watoto wangu,
gani unataka kuuliza
Yule msichana mimi
lazima niongee na nyinyi.
mambo gani?
nishampenda na nitamuoa.
Shampenda ushapenda ndo utalelea viumbe zako mpaka mwisho wewe.
Hayo maajabu ajabu hatuna haja nayo hapa kwenye boma langu.
Hapana, mimi sitaki. Mimi ni mtu mzima, mimi ndo na direct huu mji, kwa hiyo msinikoroge, sawa?
Wa mji gani? Mji gani?
Haiwezekani.
Na mambo hayo mbona afanya?
Haiwezekani, unisikize.
Mwanzo wewe.
Tabia hiyo
Anafanya.
Sawa, acheni nyinyi.
haitakuwa.
Kwenda.
Ah, niacheni na maisha yangu.
Haiwezekani.
Shamba kwenda.
Haiwezekani kabisa kutuletea mambo ya maajabu ajabu hapa kwenye boma langu.
Mama, mtoto wenu huyu alichezwa huyu.
Ona sasa mambo anafanya.
Eti ni Roho Mtakatifu.
Sima.
Hatuna haja naye sasa Yesu hapa.
Alimwambia hivyo na
Hatutaki hapa.
Hatuna mambo ya Roho Mtakatifu hapa.
mwanzo mama huo msichana mimi simpendwa, aje simpendi.
Hodi. Hodi. Mambo. Poa. Mamako yuko? Huyu hapa ndani. Karibu ndani. Asante. Shikamoo. Marahaba. Jambo. Jambo, Saumu ameenda?
Saumu ametoka tu sasa hivi, labda wazenda mwangalia huko huko barabarani ametoka.
Umetoka kule kwenye shoga yangu. Kawaida yangu. Kawaida yangu. Yaani venye najisikia yani nasikia kuna huko ndani yuko. Mbona tusiende ndani? Wewe, he, ni story ndefu. Kwema. Huko kwani vipi? Shoga yangu nakwambia wewe. Historia ndefu. Mamangu amenichapa sunu na hata malamu. Nimechapwa mpaka hata nasikia nikikutolea huko nyuma. Kwa sababu gani? Hata nasikia maumivu. Kwa sababu hiyo historia ni ndefu shoga yangu. Ngoja nikueleze moja hadi moja utaielewa tu shoga. Ulikuwa umeenda wapi? Si nilienda kwa Chris nawe. Ile boyfriend yangu unajua tena. Sasa ile time nilikuwa narudi nyumbani, mamangu akaniona. Niliingia kwa bahati mbaya nikashika. Mbona nimechapwa mimi? Unaona haya maalama haya? Haya maalama yote ni fimbo haya. Je, nikikufungulia mgongo ndo utaamini? Nitazimia kabisa. Wewe usikubali. Alafu venye alikuwa ananichapa nikapata nafasi nikatoka nje mbio. Kufika huko nikazunguka pale. My friend, nimekutana na yule wifi yangu na kisichana kingine vile kiperepere. Mbona nimechambwa mimi? Hey. Vizuri. Wifi yangu hata usiseme. Nimesutwa mpaka hata nikajua sijui. Wifi yangu siku hizi hataki hata kuitwa wifi yangu tena. Nikimuita nafanya kuambiwa, "Eh, wifi yako ni nani?" Ati nini? Si hataki niolewe na kaka yake.
Sasa hivi kaolewa na kakake anataka amuoe kaka.
Sijui sasa shoga yangu. Hataki hata siku hizi tena kuitwa wifi nakwambia.
Kwani yeye ndo alikupenda au wewe ndo ulimpenda?
Ni kakake, lakini sasa anataka yule rafiki yake yule apendwe na yule Chris yule ambaye ni mume wangu mimi sasa. Anitaki kwa sababu gani wajua? Si wa kakake.
We, usema nini?
Sababu gani wajua? Si wa kake. We, asema nini? Unajua nini shogangu? Keti basi. Ongea na majirani watasikia na keti. Mbona tena shogangu? Keti, keti nikuulizie, keti tena nilikwambia ndugu yangu. Kule ndani keti shogangu.
Aisha, na shida gani? Mbona unakaa uko na mawazo? Umekaa kitambo uongee, una shida gani? Una shida gani? Ama umefanya nini? Hauko sawa mwanangu. Mimi nimekuzoea ukija hapa najua uko na raha, wacheka mwanangu. Sasa kuona nikambe kuna kitu cha kusumbua akili, nikambe
Mimi kuna kitu cha nishangaza kwa nyumba.
kitu gani?
Manake nimetoka kule chumbani kwangu, nikaenda pale dirishani nikasikia kama watu wanaongea, nikaenda pale dirishani. Nilipochungulia nikamwona Saumu na mwenzake.
Ehe.
Sasa ambapo kwa nasikiza ambapo kwa anasema, nikamsikia ile Saumu amemwambia mwenzake kwa ile mimba ambayo iko nayo si ya Chris.
Mimba si ya Chris. Mimba si ya Chris. Hebu rudia. Sijapapata vizuri kabisa. Mimba si ya Chris, ni ya nani? Hebu.
Sijui.
Huyu babake itabidi nimpigie simu aje asikie historia ya huyu mtoto wake. Hizi tabia kama atawezana naye, aya mchukua mpeleke kwa huyo huyo mwenye alimweka mimba. Sababu si tabia za mwanamke hizi. Msichana mzima kila mahali yajulikana naye. Sasa kama si ya Chris ni ya nani? Babake atabidi pia yeye ajue hii story.
Na pia itabidi pia mamake Chris naye itabidi pia pia
Mamake Chris utaenda muita mamake Chris aje hapa tuje tuongelee hii story, sababu hata mambo mengine hata kimwambia kila siku yeye ananiambia kwa mtoto wangu ana tabia nzuri, mtoto wangu ana tabia nzuri. Tabia nzuri ndio hizi. Amewekwa mimba na mtu mwingine, yasingizia mtu mwingine.
All I need, forget about it.
Sitaki hata salamu zenu. Mimi nimekuja hapa mama Saumu na vikao vya kukaa mkijadili mtoto wangu Chris. Mtoto wako ana mimba Saumu. Mimba hiyo anajua kule alikoitoa. Lakini mnapokaa mnaongea tu juu za mtoto wangu.
Mzazi mwenzangu, kuna nini?
Mnakaa vikao, mnasingizia mwanangu Chris hati amemtia mimba mtoto wako Saumu. Kwani na hii mimba hii ni vipi?
Mimi pia hata nimesikia hiyo story, nataka kumtuma Aisha aje akuite tuongee hii story. Kutumana sasa hivi nilikuwa nangoja Aisha amalize kuosha vyombo akuite wewe uje tukae tuongee. Mimi pia nilisikia, sijui kuendelea nini. Mimi nimesikia kwa Saumu ana mimba, mimba najua ana mimba ni ya Chris. Na nikajambwa na Aisha kuwa mimba si ya Chris. Ndio nimeshangaa nikasema huu Saumu mimba ni ya nani? Na wewe waje wafoka, kaa tuongee.
Sasa kama ni kwa kuniita kuja tuongelee hapa, unifuate huko kwangu ndio tuje tukae.
Basi tukae tuongee.
Siwezi kukaa hapa, siwezi kukaa.
Tukaa tuongee.
Hatuongei, hatuongei kabisa. Kwangu tuje tuongee kwangu.
Hebu eleza hapa tuelewe sisi. Na nani huyo?
Hivyo mama.
Ongea, mimba ya nani?
Sasa hivi.
Sawa, naongea sawa. Ile siku mama ukanipiga kule nyumbani, ukaniambia nimechelewa kurudi nyumbani hiyo siku. Nikakimbia nikaenda kwa yule aliyenitia mimba. Mimba hata sio ya Chris, ni ya Jay.
Hey! Hey! Sijakusikia mama. Je, huyo huyo mmoja ama? Hey, mama we. Nishaambulika mimi. Hey.
Sasa na wewe unajua nakupenda, mbona usaliti penzi letu? Kwa nini? Kwa nini unisaliti?
Si ungemwambia ukweli? Kama
Mwanamke mbona anakuwa msaliti wewe?
Si ungemwambia.
Nzuri kwamba tutaoana na harusi alafu leo nasaliti, unanisaliti kabisa.
Huu si ya Chris, ni ya mtu mwingine. Kwa nini sasa ukaamua kufanya hivyo mwanangu?
Yaingia akilini